Noma kweli. Studio niko na wana. Watajitambulisha wao wenyewe. Alafu tutatambulisha mabenga yao, au sio? Big time, good things popping and bad things you choose to stop it. Wa kwanza hapa kwenye microphone wa kuitwa Tege Boy, Tege Boy. Nataka nimchukue kijana. Microphone hiyo hapo.
Ya Tege Boy. Wame kuwanchechede.
Endelee baba, mic ya kwako, session ya kwako. Unataka kuchana, unataka kurap, unataka kufanya nini?
Haya. Kimeumana. Kimeumana, chik chik chik, kimeumana. Kimeumana. Usipende kutania wajomba kitaumana. Usipende kuchezea mabomba utalowana. Na wengine wanataka kusonga kujulikana. Mwisho wa siku wanaboronga wanasimama.
Oya, kimeumana. Kimeumana mwanangu.
Ndio inakuja ipo njiani pia hiyo.
Hiyo inakuja na Sema kimeumana.
Inakuja. Sasa hivi tuko na mzee wa jela.
Okay.
Nafanya kazi. Namuomba Mungu ili nifanikiwege. Sitaki kuiba. Sitaki kuiba. Naogopa jela. Mbu wakali, misamba mikali, vitasa vikali, chupa ni kali. Nafanya kazi sitaki lawama. Nafanya kazi sitaki lawama. Jela, jela, ogopa jela.
Mawazo yalikuja kutokana nini mpaka kuja kwenye hiyo benga?
Unajua ni changamoto nyingi zinapitia.
Microphone.
Ni changamoto kibao. Ukikaa hivi kwenye harakati za kutafuta tafuta lazima ukutane na mazabu kibao, manini kibao. Ndio mpaka idea ikaja, nilikuwa kwenye chombo changu nini, niko mlangoni. Kuna mshikaji alikuja. Ule mshikaji nilishangaa tu alinikaba akaanza kunipiga ngumi. Sijajua tatizo ni nini. Tulivyoachana kwa amani tu nilikuwa sijui chochote wala nini. Mshikaji akasema sijui ameibiwa kwenye gari.
Sasa wewe unahusikaje?
Akanipeleka mpaka kichupa.
Wewe unahusikaje kuibiwa yeye?
Eti kwa sababu eti mimi ni conductor niko mlangoni, eti nawajua wezi. Mimi nikamwambia wezi mimi siwajui.
Hiyo abiria anatakiwa achunge mzigo wake kumbe.
Na abiria achunge mzigo wake, afu ilikuwa muda wa saa 12, 12 hivi. Abiria wamejaa ni fulu kuminyana huko ndani.
Jioni. Yeah, sure. So hizo ni moja ya challenge ambazo zinakuta sana. Changamoto gani nyingine unakutana nayo kwenye kazi yako?
Changamoto bro. Jua kwamba kila trip abiria wanapopanda haikosi changamoto yake. Utakuta wengine wamevurugwa, wengine wa Samaria hivyo hivyo tu.
Okay. Ukiitoa chombo labda let's say kuitoa Tabata Segerea kuipeleka Kawe. Hiyo chombo alafu bahati mbaya abiria ni kama umeikodisha, hawashuki. Kwako inakupanikisha kiasi gani?
Hamna, unajua nikwambie kitu. Abiria kwa sababu wewe tayari ushakuwa wewe kwamba wewe ndo unafanya ile kazi na dereva wako. Lazima abiria umbebe umshushe kituoni anapotaka.
Sasa wakiwa kwako ni bora wachukue pick moja usisimame uende kwa wamwage mahala, au uchukue pick moja alafu pick ya kwanza ya pili ya tatu wamwage upakie wengine uende. Ipi ni bora?
Unajua bana, bora kwanza bana ukishapata level city unajua ni shilingi fulani. Ambapo sasa hivi hapo unafikiria kwamba sasa hivi natakiwa niwapate wa kusimama. Nikitembea kutoka Segerea mpaka Kawe nisikose kwenye 25,000, 30,000, 35,000.
Ya kusimama tu hiyo.
Pamoja kwa sababu ya kusimama unakuta ni abiria 15, 20.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa ukija kukuta hapo unakuta ile hela sasa umeenda labda na 32,000, 33,000. Ukija kupiga mahesabu labda nimetoka Kawe mpaka Segerea, labda nimetumia mafuta ya 12,000 na narudi kwa 12,000. Kwa hiyo ukiwa na 35, 30 ngapi sio hasara.
Okay. Sawa.
Lakini ukienda na 20,000, 22,000 sijui shilingi ngapi, 19,000 kuna ngapi ni hasara.
Lakini mafuta yameshuka sasa hivi. Sasa hivi hoya hoya.
Hamna oya oya bana.
Mafuta yameshuka mzee. Na bado nyinyi nauli mmekomaa kule kule.
Hata hamna. Unajua nikwambia kitu bro. Kwamba unaweza kusema mafuta yameshuka lakini yameshuka kidogo. Lakini ukija sasa kwenye hesabu, raia hamna.
Okay.
Sasa hivi ni tofauti, kazi ya daladala ni tofauti na nyuma sasa hivi.
Okay.
Vyuma ni vingi alafu unakuta abiria hamna.
Okay.
Unaenda unakuta mpaka mtu mwingine anaenda tipu 6, 6 kwa 12. Ukija kumcheki baadaye anatoa hesabu ya Mwarabu, unakuta kama ni 170 au 160, hesabu 90.
Unaposema hesabu ya Mwarabu unamaanisha nini?
Sasa shisheli baba.
Okay, okay.
Mwarabu ni sheli. Hapo sasa unaenda kuweka mafuta kulingana na dereva jinsi alivyolikanyagia. Kuna magari mengine yanakula mafuta. Mkononi unakuta labda umefanya kazi ya 280 au 290.
280,000 maana yake.
280, 290.
Unaenda mwanangu pale kwenda kulitia mafuta, nakula mafuta 170.
Maana ubaki na laki, ubaki na 90,000.
Pige hapo sasa. Umebaki na 120.
120 ya sure.
Haya 120 hapo unatoa hesabu ya mshua laki. Unabakia una 20,000. Sasa una ile 20,000 bado kulaza gari na kuosha gari ujue. Kulaza gari shilingi ngapi? 2,000. Kuosha gari 3,000. Inabaki 15. 15 mimi naona aibu mpaka dereva kumpa 7,500. Dereva hebu chukua basi hata 10,000 mwanangu itabaki na 5,000 hii hapa. Kesho tena asubuhi na mapema saa 9.
Sema nyinyi kuna kila trip ikienda ikirudi kuna buku mnachikichia kwenye chodo.
Sasa kwa hiyo hapo unasikia?
Ndio maana dereva kumwachia 10 naona sio hatari.
Hakuna. Unajua nikwambie kitu. Mimi namshukuru Mungu kwanza. Mimi wala mimi nafanya kazi popote pale. Utaweza kunikuta na dadala Kariakoo, Nyuki, unaweza kunikuta Bunju Makumbusho, Bunju Mawasiliano, Mbagala au vipi Makumbusho. Lakini ukipiga hesabu kwa mkale anayejua kazi au vipi huwezi ukamwibia.
Okay.
Kwa sababu mimi najua kwamba naenda trip 5. Trip 5 nimekosa kabisa na 280, 270.
Hiyo tano kwa siku nzima.
5 kwa 10 maana yake.
Okay, haya, nimekuelewa.
Kwa sababu tukienda hivi ni moja, tukienda hivi ni moja. Mkononi una shilingi ngapi? Bana hapa nina 290. Ya 290 tulikula kadhaa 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 shima mahesabu yale ya 1 2 3. Mara vocha mara vipi? Mkononi na shilingi ngapi? Na 260. 260. Twende kwanza kwa Mwarabu. Unalitia mafuta pale hata 170 pa. Imebaki 110. Haya, naomba hesabu ya mshua lake. Hii 6,000 rafiki yangu tunaishije?
Ndio mnapiga moja ya mwisho.
Aha. Sasa tunafanya na muda umeenda. Jua kwamba saa sita namna abiria. Unaweza ukatoka Chuma mpaka Bunju mpaka Ubungo unakuta una abiria 12, 13.
Okay.
Umeenda kupaki. Sasa inakuwaje kesho mmekosa? Ndio maana unakuta paka unamkuta hata dereva anakonda ni kwa mawazo yani, anawaza tu.
Nimeelewa.
Na mshua ukienda sasa huna hela. Mshua anakuambia huna hela. Hebu naomba funguo kwanza hapa.
Paki.
Nenda kapumzike kwanza. Kesho mjini.
Noma sana. Oya, huyo ndo mwanangu wa kuitwa Tege Boy, mwana mimi binafsi ni kati ya wale staff ambao wanabembea kinoma noma. Yaani nabembea kikutana mwanangu tunaona oya neema hii hapa imenishukia. Kwanza nitakula kishoka alafu free boti. Safi kabisa. Sema nikupe mchongo ambao pengine ulikuwa hujausanukia. Madereva wa daladala na makondakta wao ni kati ya wana ambao wanakula vizuri sana. Yaani ukiwakuta wanaagiza msosi. Hey.
Hilo mimi nakukataa.
Hey. Ali yeye kwa ubahiri wake, lakini kati ya watu mimi nawashuhudia wanangu, mwanangu wana ukiwa kwenye kula anakwambia nyama unauzaje?
Nakukataa.
Kuna portion ya shilingi 5,000, anakwambia weka portion 3 9,000 hiyo. Alafu chips mayai 4, yani ile zege inakuwa inapigwa mayai 4.
Lakini kwenye ukweli mimi naongea ukweli.
Shilingi
Madereva daladala kweli na kondakta wajifichi kula. Unaambiwa kula unachokitaka lakini ujue kufanya kazi.
Kitaka. Safi.
Lakini sio unakula unaniletea wengi.
Safi hiyo yenyewe.
Jua chuma nitaizungusha hapa. Tunaamka saa 9 na lala saa 6 hapa mpaka tupate hela.
Kabisa. Ila kula unachotaka.
Kula unachotaka.
Umetisha sana. Oya, ni aje boy?
Yeah, fresh kabisa.
Big time mwanangu.
Yeah, big time.
Amani sana. Ambaye hakufahamu labda au sio? Mwana Tege Boy tunamfahamu hapa. Amejitambulisha na unaona kabisa ameenda deep ndichi kabisa au sio?
Yeah. Yeah. It's your boy Bad Breeze in a building, yeah. Nimekuja kutambulisha nyimbo yangu mpya ambayo inaenda kwa jina la Milio.
Milio.
Yeah, Milio.
Milio hiyo inalia kutokea wapi hiyo?
Milio inalia toka mtaani huko Milio, Milio ya Panya Road.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa nini milio ya Panya Road? How? Why?
Yeah, imekuja kwa sababu Milio ya Panya Road kwa sababu mtaani nadhani siku wiki kama tatu zilizopita nyuma kuna vifo vimetokea Panya Road, wameua watu huko. Kurupishani nyingi sana, raia wamepigwa mapanga sana.
Ndio. Okay.
Yeah, sisi tukakaa tukaona da, ngoja tuandike, ngoja tuwafikishie ujumbe raia mtaani kwamba watoto watulie, kwa sababu watoto wanaofanya mambo hayo ni watoto under 18, watoto wadogo tu, yeah.
Okay. Okay. Okay.
Tukasema ngoja tuandike tushare na wazazi kwanza.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Maskani wapi?
Maskani Mburahati hapo.
Okay. Burahati.
Yeah.
Burahati. Burahati huu matukio hayajatokea mitaa hiyo eh?
Yametokea.
Okay.
Kule yametokea. Ila kwa wiki tarehe ngapi ile mpaka Amos Makalla anatoa ile rai kwamba mzazi yeyote ambaye mtoto wake atakuwa amuoni nyumbani amfuate hospitali au kituo cha polisi. Ile hii imetokea saa hizi, lakini Mburahati ilitokea kama mwezi wa 6 nadhani ilitokea.
Okay.
Safi. Lakini kama balozi wa Mburahati unaizungumzaje mtaa wako saizi? Umepoa kidogo, shwari?
Ya, saa hizi mtaa umepoa. Umepoa na ulinzi shirikishi unaendelea, watu hawalali wale wanakesha wanazunguka mitaani.
Okay. Okay.
Kumepoa kidogo, kumepoa.
Safi. Kwa hiyo wenyekiti wa serikali za mitaa wanafanya kazi vizuri sana, sababu wao ndio wenyekiti wa usalama na ulinzi wa mitaa maeneo hayo, au sio?
Ya, wanafanya kazi. Ya.
Wape shout out wanao wa serikali za mitaa kutoka kiunga chako.
Ya, mimi nawapa shout sana serikali za mtaa, Jongo, viongozi wote, mzee mwanangu pale na nani official bomba.
Okay.
Najua ulinzi upo sawa kabisa mtaani. Shout out sana.
Manyota, nyota.
Ya.
Hizo nyota nyingi sana. Mburahati bwana, mimi nishazurura zurura sana mitaa hiyo.
Au sio?
Mburahati ndo kuna ile njia ambayo ukinyosha moja kwa moja kuja kutokea Mombe Chai, Mapipa, au sio?
Ya.
Sasa kabla hujafika kule kuna shule hapa pembeni hapa.
Ya, kuna shughuli hapa ya.
Ile shule ya Mburahati hapa iko opposite pembeni hapo kuna pharmacy fulani hapa.
Ya.
Kuna mchocho mmoja ukiingia mbili tatu mitaa ya kati hapa. Imesumbua sumbua sana.
Au sio?
Kuna chocho moja unaweza kaja ukapita ndani ndani kwenda kutokea Wapotini kule.
Da, kweli mzee.
Nimesumbua sumbua sana mitaa hiyo.
Kweli.
Mitaa hiyo mwanangu, saa 7 8 usiku.
Kweli ya. Umesumbua sana.
Nimesumbua sana. Nimesumbua sana.
Sio
Ulinzi shirikishi wako vizuri. Ndio maana nakwambia wape shout out serikali za mitaa yake.
ulinzi kichwa uko vizuri.
Yaani kule fresh.
Ya, kweli. Kule.
Nikitokea tu alafu mimi chata, nikitokea wanakupiga tochi usoni.
Ya.
Tutambuane na jamani, mimi raia mwema.
Ya.
Natoka kazini saa hizi, ukitoa na kitambulisho
Watu wanajua
Ya.
Bigi vipi dizo? Shwari. Fwe miishe. Upo salama kabisa.
Ya, kweli.
Basi mtu anaungia jamani, mtakunywa kahawa hii. Yaani fresh.
Da, kweli kabisa.
Kibosi na binua kiti tu mwanangu.
ndio maana anakuita mfalme wa kitaa.
Kwa unakuta na binua kiti tu mwanangu nakula shushu.
Kweli mzee, kweli kabisa.
Kama dawa. Aha, mwanangu.
Yo, mimi naitwa Daroon.
Unaitwa?
Darun.
Daroon, microphone, microphone.
Naitwa Daroon.
Daroon, Daroon kutokea kiunga gani mwanangu na una project gani?
Mimi nimetokea Sinza, nimekuja kutambulisha nyimbo yangu ambayo inaitwa Nenda.
Ndio tunaenda.
Yes.
Mwanangu unalia humo ndani au unachana?
Au ndani nalia.
Unanungunika sana mwanangu. Hebu lia kidogo mwanangu.
Nalia sana.
Kata mic, kata mic, kata mic, kata mic.
Umeondoka, mpenzi wangu umeondoka mazima. Umenitoroka, ina maana sitokuona tena. Why umefanya hivi? Ona mwenzio naumia sana sana. Naishi kama mkimbizi kwa penzi lako moyoni lauma lauma. Umeenda mbali mizofu hali naumia mwenzio. Bila ya kujali maumivu makali hadi natoa kilio. Penzi ukalikatiri na leo nashubiriri na tesa mamio. Umeleta jehuli eti nobody hali so vizuri baby oh.
Tisha sana mzee wangu. Nani anakuinspire kwenye game ya Bongo Flava?
Mensen Selector.
Mensen Selector ndo anayekuinspire kwenye game ya Bongo Flava.
Yeah, yes.
Kwa nini Mensen Selector?
Kwa sababu ni blaza.
Asingekuwa brother, maana yake asinge kuinspire.
Angeniinspire pia.
Okay.
Yes.
Mensen lakini ni mzuri zaidi kwenye kuproduce. Ameimba sawa, lakini sio zaidi ya kuproduce. Kwa tunaomjua tunaona Mensen anafanya vizuri sana kwenye production kuliko yeye kuwa mbele. Kipi ambacho kinakuvutia zaidi kwake?
Yeah, kitu ambacho mimi kinanivutia sana kwake ni creativity yake ambayo anaitumia.
Okay.
Kwamba ni mbunifu sana na ni mtu ambaye anapenda kufanya kitu kizuri ambacho kinaweza onekana kwa jicho lingine yani.
Okay. Okay.
Hivyo.
Safi sana.
Yes.
Okay. Atutambulishie ngoma yako mwana, tukaicheki.
Yeah. Mimi naitwa Daroon. Nenda Instagram natumia Daroon TZ, YouTube Daroon, mitandao mingine Daroon, DAROON.
Haina noma. So tukaicheki ngoma sasa, au sio?
Yes.
Umetisha sana. Na mwana hapo kati tutambulishie pia benga, tukipiga tupige zote.
Ya, ngoma yangu inaitwa Milio, Milio ya Panya Road, kurupshani nyingi mtaani. Sema Panya Road watulie kidogo.
Safi. Na mwana hapa pass mic.
Nyimbo yangu inaitwa Ogopa Jela. Wana kitaa nini wafanye kazi kwa bidii nini wasipende tamaa. Unaona tena paka kama mapanya road jinsi wanavyokuja kuja nini, unakuta mtu hataki kazi, anataka rahisi rahisi.
Yeah, okay. Okay. Safi.
Yeah.
Mwana umesema ngoma yako inaitwa?
Inaitwa Nenda.
Sasa wanangu, ukiunganisha sequence unapata maana kabisa. Wanangu, nendeni mkatafute kazi ili tuachane na hii milio ya Panya Road.